Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku ya 10 katika masiku ya mwezi wa Muharram, ambapo tumekusudia ndani ya masiku haya 10 kuwa ni watu ambao tunaofanya dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mwaka huu 1444 Hijria uwe ni mwaka wenye neema, ni mwaka wenye kheri, ni mwaka wenye mafanikio, lakini kadhalika uwe ni mwaka maalum kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atujalie afya tele na atuondolee maradhi na madhara ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah dakika chache zijazo tutaingia rasmi katika dua yetu, lakini kadhalika tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia siku ya mwanzo mpaka leo katika siku hii ya Ashura. Alhamdulillah, Mola wetu katuonyesha mengi katika miujiza. Mola wetu katuonyesha mengi katika kutujalia ponyo kwa wenye maradhi. Mola wetu katuonyesha mafanikio kwa wale ambao walikuwa na dhiki na mitihani ya aina mbalimbali. Baada ya dua ya siku ya kwanza mpaka hii ambayo tunakusudia kuifanya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka watu wengi mambo yamekwenda vizuri sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwani, ndugu zangu, mambo ni mazuri. Kwa hiyo twende katika dua yetu ya mwisho ya kuhitimisha dua ya masiku haya 10 insha Allah. Na leo tutakuwa tukimwambia ya Rabbi bil Mustafa, tutamwambia ewe Mola wetu kwa haki ya mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, balligh maqasidana, tunakuomba yafikishe yale maksudio yetu ambayo tunayakusudia ya Rabbi, tunakuomba yafike kwa namna na kadri ambayo sisi tunatamani iwe kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Alafu kisha tutasema waajib dua maulana, na utujibie dua zetu Mola wetu, ya wasi'al karam, ewe ambaye mwenye ukarimu ambao usiosifika kwa ukubwa wake na upana wake na uzuri wake na wingi wake na hata utukufu wa hali ya namna yake. Mola wetu, katika haya ambayo tunakuomba Mola wetu, situache bali utupe katika yale tunayokuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Na jambo la mwisho niseme, tumetoa taarifa ya kwamba ndugu zangu tunahitaji vifaa vya studio. Tumepungukiwa na vifaa vya studio, kwa maana tunahitaji kamera kadhaa, tunahitaji laptop kadhaa, tunahitaji maiki, tunahitaji vitu vyote ambavyo bila shaka ili studio iwe vizuri vinahitajika vitu hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namshukuru Allah, baada ya tangazo hili tu katika clip iliyopita, kuna dada yangu katika ardhi ya Marekani kwa jina na muhifadhi, na kuna dada mama yangu katika ardhi ya Oman pia kwa jina na muhifadhi. Wao wamefanya jukumu kubwa sana, wamechukua ghafla maamuzi na inshallah wametuma sadaka yao kupitia katika namba yetu hiyo ambayo inayopita hapo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na wote wale ambao bila shaka watakaotuunga mkono, nasi bila shaka tutachukua, tutawaweka katika orodha maalum na tutafanya dua maalum tukimwambia ya Rab, kama wao jinsi ambavyo walivyotufanyia wema wa hali ya juu, ya Rabbi, nasi tunakuomba wape wanachotamani katika mazuri ya hapa duniani na wape wanachotamani katika mazuri ya akhera, wao pamoja nasi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Hivyo nawe kipenzi chetu ambaye bila shaka ni mmoja katika vipenzi mnaotupenda, tunakuomba nawe uguswe na hili inshallah, nawe uweze kuchangia kutokana na kadiri Allah atakavyokuwezesha. Una kingi basi toa kingi, una kichache basi toa kichache. Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari katika kutupokelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Tunaomba hilo ombi letu kwenu, tunaomba mtufanyie ikiwa itawezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho niseme, ewe ndugu yangu, hapo ulipochukua udhu sasa, elekea qibla, kaa katika sehemu iliyokuwa safi kabisa, tunyanyue mikono kwa pamoja, sema na Allah, mwambie ya Rabbi, katika siku hii ya Umu Ashura, ya Allah ninakuomba nifanyie kadha, ya Rabbi ninakuomba ninusuru na kadha, ya Rabbi ninakuomba nipandishe cheo katika kazi zangu, ya Rabbi ninakuomba nijalie riziki zangu ziwe kwa wingi na wasaa, ya Rabbi ninakuomba nipe afya, niondolee maradhi, ya Rabbi niondolee udhaifu, ya Allah niondolee kadha. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nyanyua mikono, twende sambamba katika dua hii. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mola wetu ameahidi kutujibu pale ambapo tunapomwomba kwa hurma na utukufu wake. Weka nia sasa, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sema na Mola wako, kisha tuingie katika dua biidhnillahi alkarim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه ساعة شريفة المباركة المعظمة المكرمة.
آمين.
يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات.
آمين.
يا مقيل العثرات، يا من إذا دعي أجابا.
آمين.
يا من إذا سئل منه أعطى.
آمين.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس.
الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله الله أستغفر الله أستغفر الله الله أستغفر الله أستغفر الله الله أستغفر الله أستغفر الله.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
آمين.
الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
اللهم صل وسلم.
يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضى لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
آمين.
نحيا وعليها نموت عليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين.
آمين.
والعاقبة للمتقين.
آمين.
ولا عدوان إلا على الظالمين.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا.
آمين.
ولجميع المسلمين والمسلمات.
آمين.
والمؤمنين والمؤمنات.
آمين.
الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
Inshallah tuweke nia na tumwambie ya Rabb, e Mwenyezi Mungu, katika siku hii ya leo Yaumul Ashura, ya Rabbi tunakuomba jaalia mwaka huu uwe ni wa kheri, uwe ni mwaka wa mafanikio, uwe ni mwaka wa neema katika shughuli zetu. Kila palipofungika ya Rabbi tunakuomba utufungulie.
Amin.
Ya Rabbi, kwenye afya zetu kila palipokuwa na maradhi, ya Rabbi tunakuomba tuondolee maradhi yaliyotusibu. Ya Rabbi, kwa hurma na utukufu wako tunakuomba kila aina ya kheri, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Tumwambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, kila penye dhiki tunaomba uondoshe dhiki zinazotukabili. Ya Rabbi tunakuomba faraja, ya Rabbi tunakuomba neema, ya Rabbi tunakuomba wingi wa riziki, ya Rabbi tunakuomba mafanikio yetu yaende kama jinsi ambavyo tunavyoyataraji na kutamani, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Tuseme na Allah, tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم يا قابل التوبة آدم يوم عاشوراء.
آمين.
ويا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء.
آمين.
ويا مسكن سفينة نوح على الجودي يوم عاشوراء.
آمين.
ويا غياث إبراهيم من النار يوم عاشوراء.
آمين.
ويا جامع شمل يعقوب يوما عاشوراء.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم.
يا ربي
بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم.
ويا كاشف ضر أيوب يوم عاشوراء.
آمين.
ويا فارج كربة ذي النون يوم عاشوراء.
آمين.
ويا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء.
آمين.
ويا ناصر محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء.
آمين.
ويا خالق الجنات والنار يوم عاشوراء.
يا بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم.
ويا ناصر محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء.
آمين.
ويا خالق الجنة والنار يوم عاشوراء.
آمين.
ويا خالق جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل يوم عاشوراء.
آمين.
ويا خالق العرش والكرسي واللوح والقلم والسماوات والأرض يوم عاشوراء.
آمين.
أقض حاجاتنا وادفع عنا سيئاتنا والبليات.
آمين. آمين.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم.
ويا خالق العرش والكرسي واللوح والقلم والسماوات والأرض يوم عاشوراء.
آمين. آمين.
أقض حاجاتنا وادفع عنا السيئات والبليات.
آمين. آمين.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم ارزقنا كمال الحسنى وسعادة العقبى وخير الآخرة والأولى.
آمين. آمين. آمين.
يا الله يا رب العالمين.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وأجب دعاء مولانا يا واسع الكرم.
Insha Allah tuweke tena nia, tumwambie Mwenyezi Mungu kwa baraka na hurma ya siku hii ya leo na kwa siri iliyo ndani ya siku hii ya leo, yaumu Ashura. Ya Rabbi, tunakuomba tufanyie mwaka huu ni mwaka mwepesi sana kwetu, Katika shughuli zetu, katika kazi zetu, katika afya zetu, katika utafutaji wetu na kila penye vikwazo, Mwenyezi Mungu tunaomba ondosha vikwazo. Ya Rabbi, tutegua tegua mitego ya wachawi. Ya Rabbi, tegua tegua mitego ya mahasid. Ya Rabbi, tegua tegua mitego ya mashaitani. Ya Rabbi, tegua mitego ya madhara ya aina zote katika miili yetu, katika majumba yetu, katika sehemu zetu za kazi, katika kazi zetu, katika utendaji wetu, katika riziki zetu na katika kila zuri letu. Ya Rabbi, tegua tegua mitego ya kihasidi, mitego ya kichawi, mitego ya vijicho vya binadamu na majini, na utujalie nuru na kheri na salama, na utupe ziada ya riziki kwa kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala tunayotamani na kuitaraji. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie kheri, salama, amani. Mwaka uwe ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka, mwaka wa kheri, mwaka wa mafanikio kwa kila mmoja yule ambaye tumesoma dua hii kwa ajili yake. Ya Allah, tunakuomba tujalia iwe hivyo kwa hurma na utukufu wako ya Allah, kwa baraka na siri ya ndani ya siku hii ya Ashura ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Wa adhabal qabri wa adhabal faqri warzuqna nadhara ila wajhikal karim.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah, kwa siri iliyo ndani ya siku hii ya Ashura.
Amin.
Ya Rabbi, sisi ni waja wako dhaifu.
Amin.
Ya Rabbi, sisi ni waja wako watenda madhambi.
Amin.
Tusameh madhambi yetu.
Amin.
Tusameh makosa yetu.
Amin.
Tusameh kuteleza teleza kwetu.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba tujibu dua yetu.
Amin.
Ya Allah, kwa kila mmoja ambaye tunaomba dua hii kwa ajili yake, mahala popote alipo, katika nchi yoyote alipo, ardhi ya mahala popote, Ya Rabbi, mfanyie yeye pamoja nasi katika kumkidhia haja zake.
Amin. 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 Amin.
Yeye pamoja nasi ya Rabbal Alamin.
Amin.
Tunakuomba ya Allah kwa siri ya siku hii.
Amin.
Ya Allah, wewe unajua siri ya siku hii.
Amin.
Tunakuomba kwa siri yake, jalia khairi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa kila yule ambaye tumefanya dua kuanzia siku ya mwanzo ya Muharram mpaka siku hii ya leo.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, usituache ila uwe umetutekelezea na kutupa tunayoyahitaji.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Rabbal Alamin.
Amin.
Kwani wewe ndo ambaye uliosema niombeni nami nitakupeni.
Amin.
Ya Rabbi, nasi tunakuomba, tunataraji kipawa kutoka kwako.
Amin.
Bihaqika wa judika wa karamika wa ihsanika.
Amin.
Ya man ihsanuka fawqa kulli ihsani.
Amin.
Ya man idha aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun.
Amin.
Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Insha Allah tumemaliza dua yetu ya 10 kwa maana katika masiku haya ya Muharram, katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka wa 1444 Hijiria. Basi insha Allah tumemaliza dua yetu katika hali ya namna hii ndani ya siku hii ya Ashura. Tunamwomba Allah atupokelee kwa yote ambayo tumeatilia nia. Allah ajalie mwaka huu ni mwaka mwepesi sana kwetu, katika kila tunachogusa kifanikiwe.
Amin.
Kila tunachokihitaji kituepuke, basi kitukalie mbali. Ya Rabbi, tunakuomba jalia katika hali za namna hiyo.
Amin.
Mwisho kabisa niseme ndugu zangu, sisi tuna mahitaji, tunahitaji kamera, tunahitaji laptop, tunahitaji mic, tunahitaji vifaa vya studio ili studio yetu iweze kuwa katika hali ambayo ilikuwa bora. Shukran sana kwa dada yangu kutoka katika ardhi ya Marekani na mama yangu kutoka katika ardhi ya Oman, ambao wao baada tu ya kupata maelezo haya hawakujishauri bali walifanya walichowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kukifanya. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu ambaye ni kipenzi chetu, pia una fursa hii ya kutusaidia katika jambo hili. Tupate laptop, tupate kamera, hata zikiwa 4 5 sio vibaya, lakini tupate na vifaa vya studio ili mambo yaweze kwenda vizuri inshallah biidhnillah. Unaweza kutuletea, tuletee. La, una sadaka yako ndogo, basi unaweza kututumia kwa namba hiyo ambayo unaiona inayopita hapo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka utakuwa umefanya jambo kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia kila la kheri. Nasi tutaandaa dua maalum kwa ajili ya vipenzi vyetu ambao wametushika mkono katika kutuvusha katika hili. Hatutakuwa watovu wa fadhila pale ambapo nyinyi mnapojitolea katika kutufadhili katika majambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote anayekufanyieni wema basi na nyinyi mlipeni wema.
Ikiwa kama mtashindwa kumlipa wema, kwa maana hamna cha kumpa, basi muombeeni dua. Huenda katika zile dua mtakazoomba ikawa ni neema kubwa zaidi ya nyinyi kutoa kitu kuwapa wale ambao wamekupeni katika mazingira kama haya. Inshallah tunaomba Allah ajalie kila la kheri na mambo yaende katika hali iliyokuwa bora, na dua yetu ya masiku 10 ya Muharram tutakuwa tumeifunga hapa katika siku ya leo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea, kwani fursa kwetu huwa hatuipotezi. Ikija fursa nyingine tutaitumia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake inshallah. Na mwisho ni washukuru nyote ambao mmeshiriki nasi, na kadhalika niwape bishara njema kwa wengi ambao wameshiriki nasi, neema imetawala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.